Nisimlete? Nisimlete? Mussa Azzan Zungu. CCM oye! Sasa kabla sijampa nafasi ya kusema, namtambulisha rasmi kwenu kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, Mussa Azzan Zungu. Huyu ndiye ambaye Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba kwa muda aliyokuwa mbunge ameweza kuitumikia nafasi yake kwa ufanisi mkubwa. Lakini vile vile Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba muda aliyokuwa naibu spika amefanya unaibu spika wa viwango. Lakini pia Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imejiridhisha kwamba huyu ni mtetezi, mtumishi na mtu aliyepania kuwatumikia watu wa jimbo la Ilala. Kwa hiyo tunaomba kura zote za ndio kwake, kura zote za ndio kwake. Na ndio mgombea pekee katika wagombea wanaogombea ambaye ni luteni wa jeshi la anga mstaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Hapo vipi? Naomba Zungu uongee na wapiga kura wako dakika moja.
CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, kwanza nakushukuru kunipa nafasi hii. Umenipa dakika moja.
Sio moja, wewe ndio mwenyeji hapa, tamba unavyotaka.
Mheshimiwa mwenza, mgombea mwenza nafasi ya urais Dr. Nchimbi, naomba kwanza kukushukuru sana kuja kwenye jimbo letu. Jimbo letu ni jimbo la biashara. Jimbo letu halina shida mazao wala bei za korosho wala bei za mbolea. Hapa ni biashara, kukusanya kodi, kuipeleka serikalini. Kama alivyosema diwani, halmashauri ya manispaa Ilala imekusanya bilioni 130. Target ya mkurugenzi huyu mpya ambaye tumeletewa pamoja na madiwani hawa wapya wanaingia na wale zamani ni bilioni 170 kusaidia wananchi na mfuko wa serikali. Mheshimiwa mgombea, nakushukuru sana kwa namna Mama Samia alivyoteua watendaji. Jana natoa mfano halisia kwa namna kazi zinazofanywa na watendaji wa taasisi mbalimbali Tanzania. Jana saa 12 jioni nilipigwa simu na message kutoka Almas Kasongo, mdau wa Ilala. Wananchi wanajengewa barabara katika mitaa baadhi ya Ilala, miundo mbinu ya maji taka imekatika na maji taka yanaingia ndani ya nyumba za watu. Jana Mheshimiwa mgombea, kuanzia saa 1 mpaka 8 ya usiku, mimi DC, diwani wa Ilala, mwenyekiti wa kata ya Ilala Habibu na mkurugenzi hatukulala. Tumewasiliana na TANROADS mpaka saa 8:30, saa 9 TANROADS wametoa kibali. Shida iliyokuwepo, DAWASCO wamejipanga vizuri, maji safi na maji taka. Hii barabara hapa ni mradi wa Benki ya Dunia. Hatuna mamlaka kukata barabara bila TANROADS, bila consultant na bila Benki ya Dunia kukubali. Kazi yote mgombea imefanywa usiku mpaka asubuhi. Saa 12 asubuhi kibali kimetolewa kwa bomba la maji taka livuke kutoka upande wa kule kuingia upande huu na kwenda baharini. Nani kama Mama Samia? Nakushukuru sana mgombea. Watendaji hawa TANROADS, DAWASA, TARURA, mkurugenzi wa jiji, DC, mwenyekiti wetu wa chama wakati na diwani, kwa kweli nawapongeza sana kwa utiifu na kuwajali wananchi. Tunaomba wananchi, diwani kazungumza kidogo, mnajua tulichokifanya Ilala, mnajua aina baba, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii barabara ishikwa siara.
Ni wewe tumekuja. Ungekuja juzi, leo ungepita hapa kwenye lami. Barabara za Ilala, Udoe, Kariakoo, Upanga zote zinawekewa lami. Hospitali kubwa ya vitanda zaidi ya 300 tayari inajengwa katika kata Mchikichini kwa bilioni 5 na milioni 500. Leo tunao madiwani hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo hili watu wanasema limetulia. Halitulii vipi? Linatulia sababu tunashirikiana wote, mabalozi, wenye viti, makatibu, madiwani, wote pamoja. Tuna mwenyekiti wetu wa mkoa, tuna mwenyekiti wetu wa wilaya, tuna katibu wetu wa wilaya, kamati za siasa zote tunafanya kazi kwa kushirikiana. Ndio maana unaona mambo yanakwenda, mambo yananyoka. Niwaombe tarehe 29 tunakwenda, tulikuwa na Simba Day, tulikuwa na Yanga Day, tarehe 29 ni Samia Day. CCM twendeni tukampambe rais wetu, tuonyeshe umma, tukajitokeze, tupige kura. Idadi ya wapiga kura isiwe chini ya 90% na ushindi usiwe chini ya 90% kwa Mama Samia, Mweza, mbunge na madiwani Tanzania nzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mweza mgombea kiti cha urais na makamu wa rais. Tuna wabunge Wasegerea alikuwepo jana, Ukongo alikuwepo na Kivule. Hawa ni timu na jeshi kubwa la mama wakishirikiana na madiwani katika maeneo yetu. Niwaombe wananchi kwa heshima na taadhima, mambo mazuri yaendelea kuja. Kuna mradi wa maji taka ambao ni kero kubwa sana katika eneo letu la Kariakoo, Ilala, Upanga. Mradi huo tumeshapata pesa dola milioni 70 kutoa maji na kuwapeleka Jangwani na kuwashusha Buguruni na hatimaye yakasafishwa. Huyo ndio Mama Samia. Mwendo kasi wenyewe mnaona namna barabara zinavyobadilika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na hasa ambayo fursa kubwa tulizipata katika jimbo letu. Naomba sana wananchi, wakazi, wakereketwa, wapenzi, tujitokeze. Tujitokeze tarehe 29 tupige kura kwa watu watatu. Mama Samia amechukua nchi baada ya rais wetu Magufuli kufariki. Mungu amekopema huko alipomchukua. Ameichukua nchi, watu wengi wakambeza kwa hawezi. Matokeo yake kaitekeleza ilani kwa kipindi kidogo kama kakaa madarakani miaka 10. Hajamaliza mwaka moja, tunaingia kwenye korona. Mama kahangaika kunyanyua uchumi, uchumi wa dunia ulianguka kutoka 7% na sisi tukashuka mpaka 3%. Mama anarudisha uchumi, mama anarudisha uchumi juu, na sasa tuko 5.8. Na kipindi kifupi kijacho tukimpa miaka 5 tena tutakwenda kwenye uchumi wa kati. Niwaombe viongozi wetu wa dini, dini zote tunawaheshimu, tunawapenda, tunawategemea nyie kuwa sehemu ya kusimamia amani kwenye taifa letu. Tukemee maovu ya watu ambao wataleta mgawanyiko na mpasuko kwenye taifa letu. Tukae na mama, tumsikilize mama, na rais mkimtaka ni rahisi kumpata. Juzi alikutana na rais wa chama cha wanasheria. Mama anafikika kwenye mambo ya kitaifa na hasa mambo ya umoja. Rais wetu huyu aliwarudisha wapinzani waliokimbia nchini na kwenda nchi za nje, warudi Tanzania, tuishi pamoja, tushirikiane, tujenge taifa letu. Nawaomba wananchi, naomba sana vyama vya upinzani, vyama ambavyo vimeingia kwenye uchaguzi na vyama ambavyo vimekataa uchaguzi, wale vyama vimekataa uchaguzi, wanachama wao, njooni mumpige kura Mama Samia. Njooni mumpige kura Mama Samia na mwenza wake na madiwani na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kama upigi kura hapa, huko ulipo, chagua Mama Samia, mbunge na diwani. Tunaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa. Mama ameahidi anataka uhuru wa haki, amani, Na kuwe na umoja wa taifa. Tusimame pamoja, tusimame pamoja kwenye taifa. Nchi nyingi za majirani zilizotuzunguka zinapita kwa kipindi kigumu cha ugomvi, cha malumbano kati ya wenyewe kwa wenyewe. Sisi ndio kisiwa cha amani. Tusiharibu amani hii, tutashindwa kufanya mikutano, tutashindwa kufanya ibada zetu, tutashindwa kupeleka shule watoto. Watakaoumia zaidi ni watoto, wazee na kina mama. Tunaona namna mama kunyanyua biashara zenu machinga, mko hapa, mko hapa machinga, na pesa zinatolewa na mikopo mnapewa. Muungeni mkono mama. Fujo za mgambo tunazimaliza, fujo za askari wahuni tunazimaliza. Mama nawapenda, tunaomba support yenu wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mama kakubali kaweka moyoni, na nyie tumweke moyoni. Samia Day tarehe 29 tujitokeze tukapige kura ndio. Mheshimiwa Mwenyezi Samani, Mheshimiwa Mweza, nakushukuru sana kwa namba, na mimi nakutakia heri, nakutakia dua, wewe na rais mshinde vizuri, mtuongoze kwa miaka 5 hii inakuja. Asante sana.
Lakini kuna jambo kubwa sana amesema mbunge wenu. Amesema watu wa Ilala wanataka tarehe 29 itangazwe kuwa Samia Day. Hapo mmesemaje? Hapo sijasikia. Maana lazima nithibitishe kama ndio ujumbe wenu huo, kwamba Yanga Day ilipita, Simba Day imefanya nini? Imepita. Tumebakiza nini? Tumebakiza nini? Tumebakiza nini? Kwa hiyo tarehe 29 mwezi huu ni Samia, Samia. Basi nadhani huu ujumbe ndio wa kwenda nchi nzima kwamba wana CCM na wananchi wa Ilala wametangaza kwamba tarehe 29 ni Samia Day. Vigelegele, makofi, kila kitu. Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kueleza vizuri sana kazi zilizofanyika, lakini pia nakupongeza katika kipindi chako. Sisi watu wa Ilala tunajua umefanya kazi nzuri, na mimi nikiwa mmoja wa wenyeji wa wilaya hii natambua kazi nzuri aliyofanya Zungu, mbunge wetu Zungu. Ametulindia heshima watu wote wa Ilala. Uongo kweli? Kwa hiyo tunakushukuru na tunakuombea kura za kishindo, kura nyingi sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba mpokee salamu za mwenyekiti wetu, rais wetu na mgombea kwa tiketi ya CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana watu wa jimbo la Ilala. Nimemuaga kwamba leo nitakuwa pamoja nanyi, ameniambia niwape salamu nyingi za upendo na mshikamano. Na nyie mnajua ameongea mbunge wetu Zungu kwamba hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, amesema wafanyabiashara wadogo wapo moyoni mwa mama, wapo moyoni, na ametaka kwamba nao wafanyabiashara wamweke mama moyoni mwao. Je, ombi hilo mmelikubali la mbunge? Mmekubali? Wangapi mmeweka mama moyoni mwao? CCM oye! CCM oye! Lakini pia mbunge ameeleza vizuri jinsi ambavyo mama amefanya kazi kubwa. Mama Samia amefanya kazi kubwa tangu alipopewa nafasi ile. Ameeleza hofu iliyokuwepo wakati Mama Samia anaingia. Ameeleza jinsi ambavyo mama ameiondoa hofu hatua kwa hatua, na sasa hofu imekwisha. Watanzania wana matumaini makubwa na uwezo wake wa kazi, na wanategemea mabadiliko zaidi tunavyokwenda mbele. Hapo vipi? Uchumi wetu umekuwa kutoka asilimia 4.8 mpaka asilimia 5.6, jambo ambalo hakuna mtu aliyelitegemea. Lakini vile vile eneo la Ilala limetupa heshima kubwa kitaifa. Kwa mfano, Kariakoo peke yake ina wafanyabiashara wenye leseni 10,000. Wafanyabiashara wenye leseni 10,000. Lakini pia Ilala ndio halmashauri inayoongoza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kodi nyingi za serikali. Na kuongoza kwa kodi kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni wafanyabiashara kuwa wengi, lakini tafsiri ya pili ni wafanyabiashara wanaopenda nchi yao.
wanaojua kwamba mchango wao katika kodi unachangia katika maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini vile vile katika kipindi kifupi yako mambo mengi ambayo yamefanyika na mengine ni fahari kuyasema mara moja moja. Kwa mfano, hospitali zetu za Dar es Salaam zimeboreshwa sana. Muhimbili, Moi, JKCI, kuna mambo yanafanyika katika hospitali hizi tatu ambazo dunia imeshuhudia kwamba ndani ya miaka 4 kuna mabadiliko makubwa yamefanyika. Na mimi nitayataja baadhi ya mambo ambayo hayakuwa yakifanyika miaka 5 iliyopita, sasa yanafanyika katika hospitali zetu tatu ambazo zipo Ilala. Zipo wapi? Ilala. Moja ya mambo yanayofanyika ni upasuaji mgumu wa moyo, kufungua kifua kwa njia ya tundu dogo. Lakini vile vile upandikizaji wa figo, upandikizaji, lakini vile vile upasuaji mgumu wa mishipa ya fahamu, lakini pia wanabadilisha nyonga na magoti bandia. Hapo vipi? Lakini vile vile upasuaji wa magoti na mabega kwa njia ya matundu. Lakini vile vile upasuaji wa mgongo kwa njia ya matundu. Hayo ni moja ya mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika miaka 5 hii, na tuna kila sababu ya kumpongeza na kumsifia rais wetu. Hapo vipi? Lakini katika miaka 5 inayokuja, miaka 5 ni nia ya Chama cha Mapinduzi kufanya yafuatayo. La kwanza, serikali na Chama cha Mapinduzi baada ya utafiti wa kina imegundua kwamba wapo pia bado wafanyabiashara wengi sana au Watanzania wanaotamani kufanya biashara, lakini biashara zao sio rasmi, biashara zao sio. Kwa hiyo tumesema moja ya mkazo wa ilani ya uchaguzi katika miaka 5 inayokuja ni kwenda kurasimisha biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo, na tunazirasimisha ili ziweze kwanza kukopesheka, lakini pili kuingia kwenye mfumo rasmi wa fedha, mfumo rasmi wa fedha. Zikiweza kukopesheka, maana yake sasa mradi tunauongelea wa 10% utaweza kufanya kazi vizuri, lakini vile vile fedha nyingi za mkopo zinazotoka serikalini na kwenye taasisi za benki zitaweza kuwafikia walengwa vizuri zaidi. Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja tumedhamiria kuimarisha mfumo wa kodi rafiki, mfumo wa kodi rafiki, mfumo wa kodi ambao si shurutishi, mfumo wa kodi ambao si shurutishi, mfumo wa kodi ambao unatambua kwamba mteja ni mfalme, mfumo wa kodi ambao unampa heshima raia, unamfanya mfanyabiashara atambulike na serikali kama mtu anayechangia pato la taifa, sio adui wa TRA. Tunataka tufike mahala ambapo mtu wa TRA akipita, mfanyabiashara anaona rafiki anapita na sio adui. Tunataka mfumo ambao TRA inashiriki katika mazungumzo na wafanyabiashara, kushauriana kuhusu mambo ya kodi na maendeleo. Na hili ni jambo ambalo rais wetu amelisisitiza tangu alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza. Na nyinyi ni mashahidi kwamba TRA ilivyokuwa inafanya kazi miaka 4 5 iliyopita sivyo inavyofanya kazi leo. Uongo kweli? TRA ya leo ni rafiki zaidi wa walipa kodi kuliko wakati mwingine wowote. Uongo kweli? Lakini pia waliokuwa hawaamini kwamba TRA ikiwa rafiki kodi zitaongezeka, sasa wamejua kodi zimeongezeka katika nchi yetu. Mapato ya kodi yameongezeka. Mapato ya kodi yameongezeka kwa sababu ya urafiki, mahusiano mazuri kati ya TRA na walipa kodi. Na hiki ndicho ambacho ilani ya CCM inakisisitiza sasa hivi, kwamba mteja ni mfalme, kwamba tunapata mapato yetu kupitia kwa wafanyabiashara na wazalishaji wengine. Lazima vyombo vya serikali viwape ushirikiano katika kuhakikisha tunafikia malengo hayo. Lakini pia tumeutazama tena mfumo wa mikopo ya 10%. Nyinyi ni mashahidi kwamba miaka michache iliyopita mfumo wa 10% ulikuwa hata haueleweki eleweki. Ulikuwa hata haueleweki eleweki. Ulijaa upendeleo na ubaguzi. Uongo kweli? Ndio. Na Rais Samia alipogundua kwamba mfumo ule umejaa upendeleo na ubaguzi, Aliusitisha, akasema tulieni kwanza, acheni kutoa mikopo mpaka tutakaporekebisha mfumo huu. Sasa umekuja utaratibu mpya uliothibitishwa na rais wetu ambao unatusaidia, mfumo ambao unatusaidia, mfumo ambao utatufikisha mahala ambapo tunakwenda kutengeneza utaratibu ambao kila raia anakuwa na haki ya kuomba na kufikiriwa bila upendeleo. Tumepata mifano mingi huko nyuma. Mtu mmoja afisa wa serikali anajiweka yeye na ndugu zake 20, wote anawaita vikundi, anapora hela ya wananchi wanyonge. Uongo kweli? Rais Samia amesema hiyo haikubaliki tena. Hiyo haikubaliki, hiyo haikubaliki, hiyo haikubaliki tena. Kwa sasa tunaanza utaratibu ambao utatenda haki, utaratibu ambao hakuna atakayependelewa, utaratibu ambao utahakikisha walengwa wanafikiwa. Lakini pia katika miaka 5 inayokuja tumesema tutaimarisha zaidi mikopo katika nchi nzima, lakini katika kuthibitisha dhamira ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya siku 100 za kwanza serikali ya Rais Samia ikipewa ridhaa ya kuongoza tena inakwenda kutenga zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Sana mbunge wetu kwa kazi kubwa ya maendeleo ya miundombinu katika jimbo la Ilala. Lakini pia katika miaka 5 inayokuja tumedhamiria kuimarisha baadhi ya barabara zetu, na naomba nizisome kwenye ilani kama zilivyoandikwa, barabara chache muhimu ambazo zitajengwa katika kipindi hiki. Barabara ya kwanza katika miundombinu ya kwanza ni kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya barabara za mabasi yaendayo haraka ambayo yanakuja hadi Ilala kutoka barabara za Sam Nujoma, barabara ya Bagamoyo hadi Tegeta Nyuki na barabara ya Ali Hassan Mwinyi kilomita 26 na hadi Bunju kilomita 13. Hapo vipi? Lakini vile vile kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu, barabara za Nyerere, Uhuru, Bibi Titi Mohamed na Azikiwe kilomita 23 na mita 600. Hapo vipi? Lakini vile vile tunakwenda kuanza ujenzi wa barabara ya juu flyover kwenye makutano ya barabara eneo la Faya. Hapo vipi? Lakini pia vile vile ujenzi wa barabara ya Ghana kilomita 1 na mita 200 kwa kiwango cha lami. Hapo vipi? Hayo ni baadhi tu ya maeneo yatakayofanyiwa kazi katika miaka 5 inayokuja. Lakini pia tunakwenda kuziboresha zaidi hospitali zetu ya Muhimbili, hospitali tunaenda kujenga hospitali nyingine mpya eneo la Mnazi Mmoja. Lakini vile vile tunaenda kujenga kituo cha afya cha kisasa Mchikichini. Lakini pia tunaenda kuboresha zahanati zote tulizonazo na vituo vya afya vya zamani. Hapo vipi? Lakini kwenye eneo la elimu tumesema katika miaka 5 ijayo tunakwenda kujenga sekondari mpya eneo la Azania. Hapo vipi? Lakini tunaenda kukarabati shule zote za zamani ziwe za kisasa. Lakini pia tunakwenda kuongeza madarasa katika shule za msingi na sekondari za Ilala. Hapo vipi? Lakini pia tunakwenda kusimamia maendeleo ya viwanda, maendeleo ya viwanda ambayo mpaka sasa kwa kweli Ilala inatupa heshima kubwa. Tunaenda kuongeza heshima ya Ilala. Lakini pia kwenye ajira za vijana katika miaka 5 inayokuja, serikali ya CCM kama tukipata ridhaa inakwenda kuongeza ajira milioni 8 kwa vijana wetu katika sekta rasmi na sekta isiyo, katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Lakini lingine ambayo nimezani ni muhimu sana watu wa Ilala mkalijua, Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya utafiti, amegundua kwamba kama kuna kitu kinawapa shida wa Tanzania ni gharama kubwa za matibabu. Gharama kubwa za matibabu. Na tumesema katika miaka 5 inayokuja, miaka 5 inayokuja, basi twende tukahakikishe Kwamba kila Mtanzania anapata bima ya afya, kila Mtanzania anapata bima ya afya, ili Watanzania wawaze mambo mengine ya maendeleo, sio matibabu yao. Hapo vipi? Lakini tumesema ndani ya siku 100 za kwanza, ndani ya siku 100 za kwanza tunakwenda kutoa bima ya afya kwa makundi maalum, kwa makundi ndani ya siku 100 makundi maalum, na nitarudia kuyataja makundi haya ni wanawake wajawazito, watoto, watu wenye ulemavu na wazee. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa haya ndio makundi yanayokwenda kupewa kipaumbele katika siku 100 za kwanza. Sasa baada ya kuyasema hayo, tumesema yaliyofanyika, tumesema tunayokusudia kuyafanya katika miaka 5 inayokuja, tumesema kwa uchache, mengine mtaendelea kuambiwa siku zinavyokwenda, lakini nirudie kuwaambieni, Rais Samia Suluhu Hassan amejenga heshima kubwa kwa nchi yetu kwa kazi alizozifanya. Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha uwezo sio tu wa kuendesha serikali, sio tu wa kusimamia serikali, sio tu wa kusimamia rasilimali za taifa, lakini pia ameonyesha uwezo mkubwa wa kuongoza Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi. Kwa pamoja na kutoa heshima kubwa kwa chama chetu, lakini pia ametoa heshima kubwa kwa wanawake wa Tanzania. Kwa wanawake wa Tanzania. Leo kila mwanamke wa Tanzania akiulizwa unajivunia nini katika nchi yako, atasema kwanza najivunia Samia Suluhu Hassan kuonyesha kuwa kiongozi bora wa nchi yetu. Kwa hiyo nawaomba tunapofika tarehe 29, kura zote kwa Rais Samia Suluhu, Samia Suluhu, Samia Suluhu, Samia Suluhu. Asikose kura hata moja, asikose kura hata kura zote apate rais wetu. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? CCM oye! CCM oye! Sasa sisi wana CCM huwa tunazunguka na wanasheria. Tunazunguka na nani? Sasa mtaalamu wangu wa sheria aliniambia hapa, kaniandikia kwamba mheshimiwa mgombea mwenza, wewe umetangaza, umewakubalia watu wa Ilala kwamba tarehe 29 ni Samia Day. Watu wanaweza wakalalamika. Sasa nikasema isiwe shida, basi iwe Samia Day kimoyomoyo. Hapo vipi? Samia Day, wana CCM wote na washabiki wote wa CCM, akilini mwao mtu akitaja tu 29, wewe sema kimoyomoyo Samia Day. Samia kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Tunachotaka 100%, asilimia lazima dunia ijue kwamba Watanzania wanalipa kwa matendo yako. Lazima dunia ijue kwamba Watanzania sio watu wa longolongo. Watanzania ukiwafanyia kazi wanakupa nafasi tena. Uongo kweli? Watanzania ukifanya kazi vizuri wanakuheshimu. Watanzania ukifanya kazi vizuri wanakupenda. Hapo vipi? Na wakikupenda wanakupa kura za kishindo. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo naomba tarehe 29 watu wote wakamchague Samia Suluhu Hassan. Watakaomchagua Samia mikono juu. CCM oye! CCM oye! Nitumie nafasi hii kuwahakikishia wafanyabiashara wadogo wadogo wa Ilala, wa machinga, mama ntilie, watu wa bodaboda, bajaji, wasusi, watu wa saluni, kazi zote ndogo ndogo, wajue kwamba serikali ya CCM chini ya Rais Samia inathamini, inatambua nafasi yao katika jamii. Na katika miaka 5 inayokuja tutahakikisha tunatengeneza mazingira ya biashara zao kwenda vizuri. CCM oye! CCM oye! Sasa moja la mwisho, moja la mwisho. Mko tayari kulisikiliza?
Mko tayari kusikiliza? Hebu tuweke mikono walioko tayari. Napima kama mnasikiliza vizuri. Kulia. Kulia. FDJ tuletee mgeni wetu. Jana nilipopita Ukonga na Segerea, tulipokatiza huo wimbo wananchi wakamalizia, nikajua wajanja wako kule tu, kumbe hapa ndio umefunika zaidi. CCM oye! Ilala oye! Ndugu zangu wa Ilala, na washukuruni sana kwa kushiriki kwa wingi. Tutawatembelea wakati mwingine. Tarehe 29 tusisahau, tutunze vitambulisho vyetu wote tukapige kura. Asanteni sana, tunawapenda sana.